Tupo na mshindi wa kipengele cha Video King katika tuzo za TMA, lakini pia ni editor wa tamthilia ya Jua Kali, anajulikana kama Selemani Masenga. Ame step in leo kwenye Refresh, na safari hii bwana Selemani Masenga ndugu yetu ameamua kufanya maamuzi ya kuwa msanii wa Bongo Flava na watu wamempokeaje? Lakini pia tunaona kwamba RJ amechip in kwenye video yake mpya kabisa tangu aamue kuingia kwenye muziki. Sasa tukatamani kufahamu kwamba pia yeye na RJ ukaribu wao ukoje, ni kwamba washikaji ama kwenye video ile alimlipa tu RJ as a video king. So tuko na Selemani Masenga.
Mapokezi kiukweli ni mazuri, comment nyingi ni nzuri za watu, watu wengi wamekipenda kibao, yani wamependa hiyo nyimbo ya hicho. Kuna watu wananiambia nyimbo yako kali hivi na hivi, watu ambao hata wengine ambao hata sikuwategemea kama watasifia. Yeye mtu mwingine akupigia tu simu akwambia hicho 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 kimefanya niuze mjengo. Kwa hiyo comment kiukweli ni nzuri, sijapata bado comment mbaya.
Namuona RJ hapa ndani.
Yeah, RJ yupo, yuko RJ, yuko Joe Master na Shifter. RJ ni bro wangu, pia mbali na huku tunafanya naye Jua Kali. Kwenye Jua Kali pia tunafanya naye. Kwa hiyo tulifanya tu mawasiliano tukakubaliana, kwa akatokea kwenye video. Yeah.
Miruzi ile ya kusema wewe hauwezi, pengine labda unaimba au uimbi kwenye namna ambavyo vizuri, ugeni ule kwa watu ambavyo wanakusikia kwa mara ya kwanza, au kupi shida kwenye zile comment, labda pengine watu wanakuignore?
Haunipi shida kutokana na watu ndo kwanza wamenisikia sikia katika engo hiyo, lakini wengi nimewasurprise kwa sababu watu wengi hawakuamini kama mimi naweza kufanya hata hicho nilichokifanya, kwa sababu kwa upande wangu mimi naona nimefanya kitu kikubwa sana, na ndio maana comment nyingi za watu ziko kwenye kupongeza zaidi na kwa say hatari hatari, watu wengine wanashare nyimbo nini. Kwa hiyo mimi kwangu comment zangu ni nzuri sana. Yeah.
Bana, hii ni mara ya pili nakutana naye. Mara ya kwanza ilikuwa ni namna ya kumpa pongezi juu ya tuzo hiyo ambayo tulishai discuss mwanzo ya Video Kings, lakini round hii tumekutana naye na tunamleta kwenu kupitia Refresh ya Wasafi TV. Kama msanii, sina cha kuzungumza zaidi ya kusema kwamba mumpokee kijana wenu Handsome Boy Uchebe. Na kwa nini ndevu ndefu hivi?
Yeah, ndevu bwana hizi mimi na asili tu ya ndevu kutokana na mimi hata mabro wangu hawana ndevu. Hawana ndevu kabisa. Na pia hizi mvi zinawachanganya watu kwa sababu nataka kaka zangu wenyewe, wewe mzee mbona unatoka mvi? Kwa sababu wao ukiona ni mayanki tu, sio kivile. Kwa hiyo watu wengi pia hawajua nimepaka rangi, lakini mimi sijapaka rangi. Ni mvi na uchebe au nataka niwe zaidi ya hapa yani, unajua. Yani kama vitu vinakuja unaviachia tu kwa sababu kuna wengine wanatafuta hivi hawana. Alafu hivi unajua watu wengi wanapenda. Yeah.
Sawa, wimbo wako unapatikana wapi?
Unapatikana kwenye digital platform zote. Yeah, ukiandika tu pale Masenga hicho, au kwa mtu ambaye anifahamu anaweza kanitafuta kwa kupitia Instagram, akaandika pale Selemani Masenga pale, kuna link pale kwenye bio yangu pale. Itampeka moja kwa moja kwenye digital platform ambayo anaitaka pale, ataichagua basi itampeleka huko.
Kimetoa watu mapengo, kinamilikiwa na warembo.
Sasa kama haufahamu bwana, wacha nikusanue. Moja kati ya sababu iliyomfanya ndugu yetu Selemani Masenga atupilie mbali Video King ni kutokuwepo kwa maslahi kwenye tasnia hiyo. So amesema kwa sasa hatatokea tena kwenye video za wasanii wa Bongo Flava kwa sababu yeye ni msanii na hatakubali tena kutokea kwenye video yoyote ile. So tumsikilize ndugu yetu Masenga.
Yeah, kwa sasa sidhani kama nitaweza kufanya kwa sababu tayari mimi na project zangu. Sasa siwezi kuwa nafanya vitu vyangu afu tena mtu ananiita labda yani labda sijui iwe ni project ya aina gani. Lakini kwa sasa ni hapana, kwa sababu mimi mwenyewe pia na project zangu. Mwenyewe nahitaji watu kusupport wenzangu waje kuplay kwenye video zangu, si unajua? Yeah.
Kwa hiyo watu simu zisiite. Oya, kausheni. Raundi hii hatujihusishi na hiyo michongo ya kuonekana kwenye video zenu.
Yani kwa sasa hivi hapana. Simu zisiite kabisa, ni kutokana na michongo yangu mwenyewe yani. Mimi kama mimi yani mwenyewe naimba na yani otherwise mimi ndo niwa support wenzangu. Waje kwenye video zangu, si unajua?
Lakini Video King unalipa Bongo, yani Bongo, yani kuna mtu anaweza akasema anajitengeneza kwa ajili ya mchongo huo, inalipa. Yani wote tubaki kwa wakina Kalisa sasa, wote inalipa. Yani watu wanalipa kweli, yani wasanii wanalipa, yani kama wewe licha kupata tuzo basi ulishai kubenefit, yani kwa maana mtu anakutia mapene, unavaa unapendeza, unaenda unaenjoy, unafanya kazi yake, yani inakulipa, yani inalipa.
Sina.
Au tusitazamie vijana wetu, watoto wetu wakijihusisha na Video King.
Ya, kwa sababu kila mmoja ana malengo yake na kila mmoja nini anachokitaka kwenye maisha yake au kwenye kile anachokifanya. Kwangu mimi ndo maana kazi za hivyo hazikuwa nyingi kutokana na simu ambazo za hela zikopo chache. Kwaona kama bila hela mtu hawezi kufanya, kwa sababu ile pia ni kazi. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama ilikuwepo inalipa, unajua eh? Lakini sijui kwa wengine, lakini maisha ya watu wengine yanaonekana. Kwa hiyo sasa sijajua. Ndio maana unaona watu wanafanya vitu vingi vingi, kwa sababu hiyo imechukuliwa kama part time tu, kwamba mtu anaenda anauza sura anaondoka, umeona, anapewa nauli. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama inalipa.
Ushachezea sana nauli.
Kwangu mimi sijafanya kazi za hivyo. Uzuri kwamba nimefanya kazi na watu ambao tuko tunakula mikataba, maana kuna hivi una hivi tuna sign hivyo. Sasa kazi nyingi si unajua zina maandikishano, kwa watu wanapozana tu kiwana.
Kazi nyingi nipe tano.
Nipe tano. Yeah.
Haya, mapema kabisa, mwaka hujaisha, tukiwa katikati, tumekuongezea list ya wasanii wengine, na huu ni kati ya huyo msanii mwingine ambaye ameingia kwenye industry ya game ya Bongo Flava wa kuitwa Due Due Santana. Ni follow Instagram. Sasa Instagram napatikana kwa jina la Due Santana. Daiso Stores, haya ni maduka ya nguo yako Sinza Bamaga pale opposite na chuo cha ustawi. Sasa nisikilize. Esma Dangote, Esma Platnumz,